Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano.
Jinsi ya kuwa mke mwema na kuuvuta moyo wa mumeo. Kila mwanamke kutoka kwenye kina cha moyo wake anapenda kuwa mke mwema anayependwa na mumewe, na huwa anafanya kila juhudi ili mumewe amridhie. Mke mwema ana sifa maalum zinazomwezesha kupandikiza furaha katika moyo wa mume wake. Leo ninakuletea mambo ambayo unaweza kuyafanya ili kuuteka moyo wa mumeo na kuonekana kuwa mke mwema machoni mwake.
Kwa kuwa lengo langu ni kukupa maarifa, basi karibu fuatilie mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Bila kukuchosha, nizame moja kwa moja kwenye mada yetu pendwa ya leo.
Onyesha hisia zako na mahitaji yako maalum. Ikiwa unahitaji kitu, usisite kumwambia mumeo katika wakati muafaka. Na ukiona jambo lisilokuwa sahihi kwa mumeo, mweleze ukiwa na utulivu kamili, usilinyamazie. Yaani, unatakiwa kuwa na uwezo wa kueleza hisia zako na uwe na uwezo wa kuongea na mumeo kwa lugha na maneno chanya. Japo mara kwa mara nimekuwa nikifundisha jambo hili, ila miongoni mwa njia bora ni kumsikiliza bila kumkatisha na kuzungumza naye kwa adabu, heshima na utulivu. Usigombane na mumeo kwa mambo ya kipuuzi. Kutokea kwa migongano na mizozo kwa mambo ya kipuuzi huweza kumfanya mumeo kujaribu kukukwepa na kutoyashughulikia matatizo yako ya kimsingi yanayokukabili katika maisha yako, kwa kuona kwamba wewe una kawaida ya kuzozana kwa kila jambo, hivyo huna dogo wala hauna kubwa. Idhibiti hasira yako mnapozozana. Ukitokea mzozo kati yako na mumeo, usiruhusu hasira yako ikakushinda, kwa sababu hilo linaweza kukupelekea kuanguka kwenye mambo yasiyokuwa na faida kwako. Hata kama mawazo yenu yanatofautiana sana, basi unatakiwa kuheshimu mtazamo wake na umweleze kuwa utazungumza naye hata baadaye. Mpokee kwa upendo. Mumeo anapoingia, yani anaporudi kutoka kazini, acha kila kitu. Mpokee kwa kumbatio, busu na tabasamu pana kabisa. Atahisi kuwa unamjali, naye pia atakujali pia. Epuka kumzungumzia vibaya mumeo mbele za watu. Mumeo ni mshirika wa maisha yako na wewe ni kisima cha siri zake. Epuka kabisa kuonyesha upande hasi na kutoa siri za ndoa na mizozo mibaya inayotokea baina yenu. Usimwambie yeyote, hata kama ni rafiki zako au jamaa zako, kwa sababu hilo linaondoa uaminifu kati yenu. Utunze umaridadi wako na urembo wako. Hakikisha muonekano wako unakuwa nadhifu kwa kuvaa mavazi mazuri na urembo wako usiokuwa na makeup nyingi. Kisha jipulizie kwa manukato yenye harufu mwanana mpaka moyo wa mumeo utikisike na kuvutiwa nawe. Chakula kizuri. Miongoni mwa mambo yatakayomvutia mumeo ni uwezo wako wa kuendesha nyumba na kuandaa chakula kila wakati ambapo bado una urembo wako na umaridadi wako. Yaani, suala la kumwandalia mumeo chakula ni muhimu sana kama ilivyokuwa muhimu urembo wako na umaridadi wako. Yafanye maisha ya ndoa yako kuwa na utulivu. Usizidishe ziara za kuwatembelea ndugu, jamaa na marafiki, wala usizidishe mialiko mingi ya watu wengi nyumbani kwako. Usimpe mumeo mzigo wa kugharamia mialiko yako na kumchosha sana. Weka uwiano mzuri wa maisha yako na mumeo, ambapo mtakuwa na maisha yenye utulivu na yaliyopangiliwa vizuri. Ziara na mialiko ya watu wengi inaweza kumfanya mumeo asipende kutulia nyumbani. Msifu na umpambe. Mwambie mumeo mambo unayoyapenda kwake na umsifie sana. Ni muhimu sana mkabadilishana maneno ya mahaba. Hilo litaimarisha uhusiano wenu. Hatua ya kumwelewa mumeo, kutoweka nguvu kwenye kasoro zake, kujivunia mazuri yake na kumsifu, humfanya aongeze upendo na kutoa ushirikiano katika kuleta mabadiliko mazuri. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mke mwema utakayemvutia mumeo kwenye ushirikiano na maelewano, jambo litakalokuwa na faida chanya kwenye maisha yako ya ndoa na familia yako.
Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya ManLeonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.